Hujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, na leo ni kile kipindi cha tuchambue yanayojiri, na haya ndiyo yanayojiri. Niko na mama yangu hapa ambaye atajitambulisha tena kwa mara ya kwanza ili tupate kumfahamu, kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao wamewakilishwa kwenye hichi kikao cha kutafuta amani ambacho kimeunganisha makominote pamoja na magrupu za armea ambazo katika hali tu ya kutafuta amani Mwenga, Fizi, Uvira pamoja na Plaine de la Ruzizi. Mama, karibu kwenye AC Company TV kwa mara ya kwanza, na wenda ujitambulishe zaidi.
Asante, asante mwaririshi.
Ndio.
Mimi ni naitwa kwa jina la Esperance Chamunani, niko mshauri wa gavana wetu wa province ya Sud Kivu.
Ndio. Vizuri sana. Karibu kwenye AC Company, chaguo la wengi, ni channel ya watoto wenu ambayo inapasha habari ulimwenguni pote. Kwanza tuanze na umejisikiaje kuwa katika jiji la Uvira?
Nimejisikia muamani na salama.
Amani na salama.
Ndio.
Umeonaje Uvira yetu?
Uvira ni sawa, lakini hii maji yenye ni catastrophe naturelle yenye haitokani na kitu chingine isipokuwa ni Mungu tu ndiye anaweza kasaidia.
Wow. Ngine labda
Hiyo bahari kuvimba, kuharibisha haribu manyumba, mitoni juu nayo inaharibisha ya kilima, tunapaswa kuzamirika.
imeharibu. Ndio. Kuzamirika. Ina maana kwanza niulize, toka mafuriko yatokee, toka Tanganyika ipande, ni mara ngapi unafika Uvira?
Mimi ni mara nyingi ninafika Uvira, nina jamaa huku.
Kweli. Oh.
Ndio.
Na ulikuja kuwapa pole kwa mafuriko yalitokea hapa.
Ndiyo, tulikuja ndani ya majamaa kupana pole.
Vizuri sana. Leo upo kwenye kikao cha kutafuta amani, mama yetu, kama mshauri unayehusika na masuala ya politiki kwenye guvernora yetu ya Sud Kivu. Upo katika kikao cha kutafuta amani. Umejisikiaje kwanza kupata mwaliko na kuja kwenye kikao?
Nimejisikia mwenye kuwa na furaha kwa kupata mwaliko, yani walialika gavana wetu, iko na kazi za mingi, province iko na maprobleme za mingi, akanituma nije nikajibu kwa hiyo aliko, yani kuonana na ndugu na nisikie namna gani wanavyozungumza ili nimpelekee ripoti.
Ndiyo. Ndiyo. Vizuri sana. Na sio mara ya kwanza tunakuona kwenye vikao kama hivi. Na unadhani mama yangu kuwa anafanya vikao kama hivi ya kutafuta amani? Leo shirika la AGDC imeandaa haya mazungumzo. Je, mazungumzo kweli yanaweza kuleta amani kwenye jimbo letu na kwenye makabila yetu, kwenye ulimwengu wetu wote ambao tunaishi sasa hivi?
Ndiyo inaweza leta amani vikao kama na hivi ya, kama tunazamirika.
Vizuri.
Yaani wageni wanapokuja na wandugu wengine na serikali kutoka mahali na pengine hata kunivo ya gouvernement central, sio wao ndio wanaweza leta suluhisho. Zamiri zetu sisi raia, sisi wakaaji, sisi wa victim ndio inapaswa kuleta suluhisho tukiongozwa na hao wageni wa ndugu wenye kukia kutusogelea.
Ndio. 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 Vizuri. Na ulikuwa toka mwanzo mpaka sasa hivi, kuna kauli yako ulisema kwenye wakati uchukua neno ni kusema kwamba unaomba wakongomani wakahadi ambao wako sehemu hizi kuwa na ile tabia kufanya denunciation, kudenonse wahalifu, kudenonse mambo kwa sababu isaidie pia watu kuwa najua yanayojiri. Hili umelizungumza kwa nini?
Nimesema kudenonse, yani vikao vyote vyenye vilishafanyika, hakuna hata siku moja walitaja ni mtu fulani ndio anatutuma.
Ndio.
Yani ukiwaona hata hapa kwenye tuko kwenye Hotel Suzana kwa leo, saa ya mapumziko ya kukamata chakula, wanakaa pamoja meza moja, wanakula pamoja na wanachangia kinywaji, wanacheka, utafurahi.
Ndio. Wanakula pamoja, wanacheka.
Lakini wakisha kamata simu zao wanaita kama ni wapi wala wapi sijui, wanawaambia msiitike.
Simu.
Yani wao wenyewe wanarudia kutuambia iko sawa, haya mambo tumepata simu ya kwamba vitu mambo haya.
Hii mambo hatuwezi kusaini, hatuwezi kubaliana.
Japo hiyo kumwanzo ilionekana kama wanakuja kwa furaha kwa kutafuta suluhisho. Inaomba wataje wale watu wenye kuwasukuma wasisaishe, wasitafute amani, Wanapaswa kuwataja ili amani ikue.
Ina maana vizuri sana.
Ndio kuzamirika ninasema.
Mama anataka kumaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanachochea wengine kutokusema kwamba inafika wakati kama huu unasikia watu kidogo wanazamirika, wanakaa wanakula pamoja, lakini kuna wengine wakwambia nyinyi kuleni tu pamoja, lakini msifanye yanayohitajika mfanye. Ina maana na wale watu wao wapo wanakuwa wanawaficha hao watu ambao wako nje na hawajulikani. Si ndio hivyo mama yangu nadhani?
Ndiyo, des mains invisibles.
The mains invisible, mikono isiyoonekana.
Onekana.
Hiyo mikono isiyoonekana ndio inakuwa mara nyingi chachu ya kutokufanya amani kutokupatikana. Je, watajulikana aje hiyo mikono isiyojulikana kama sisi kama nyinyi ampendi kuwataja?
Ndiyo.
Hiyo ndio kauli ilikuwa ya mama mshauri kutoka kwenye guvernora yetu ya Sud Kivu. Na mama, hebu tuambie, tumeona watu wamefika, watu wanazungumza, na tutegemee nini mama yangu kwenye vikao kama hivi? Kwa sababu nahisi Mresa ulikuwepo, kwa Kantitima pale kiongozi ulikuwepo, mpaka leo tena uko.
Ndiyo.
Tutegemee nini?
Tutegemee, nilishasema zamiri zetu. Nitakuwa nairudilia kila mara. Tutegemee zamiri zetu na tutie confiance kwa leta.
Tuamini serikali yetu.
Tuamini serikali yetu na tutegemee zamiri zetu. Yaani kama hatuzamiriki, serikali haiwezi fanya kitu.
Vizuri. Na ulikuwa kwenye haya mazungumzo, nataka tu nizungumze jambo moja ambalo wengi walizungumza. Yaani mara kila mtu akichukua neno anazungumza kwamba wakati kuna shida, kuna kitu imetokea, serikali inakuwa inafika nyuma, ina maana inakuwa na kize retard, des groupes armés accusent de retard chaque fois pakiwa jambo limetokea wanafika nyuma. Uliwapa jibu kuhusu hili swala, labda mtazamaji angetaka kujua ni kwa nini labda ili walizungumza nina ukweli ndani yake au wanazungumza vitu ambavyo hawajui.
Nilijibu ya kwamba wakati kuna probleme fasi fulani kwenye kuko insécurité, wanasema tunawaona wanaingia, wanapita, wanapanda, wanaenda.
Ndio wanapita.
Wanapopita vile wanatoka ndani ya manyumba zetu, wanatoka ndani ya nyumba za raia, hawakutoka kumawingu kuanguka chini.
Ndio.
Njo ile ku dénoncer niko nasema tena nairudilia.
Ndio.
Na serikali itakuja, banatumaka serikali donc ba FARDC, la police kwa juu ya intervention.
Ndio.
Hata wakuje mbele, hata wakuje nyuma, kabla hatujajua wale wanapanda, wanaenda, wanapita, wanatokea wapi, hakuna vyenye serikali inaweza fanya.
Wapi?
Hata serikali ikuje kwa ile hiyo hiyo sana iwapike,
Watajua wametokea wapi.
wengine watakuja tu kabla hatujakuwa na zamiri ya kudénoncer, hakuna kitu.
Ina maana leo unaweza kusema serikali imepiga hatua ya kumiliki hawa, lakini unakuta tena kesho wengine tena wanakuja.
Ya pili, effectif yetu iko kidogo.
Sawa sawa.
Wazazi hawatupatie vijana waingie ndani ya jeshi la serikali.
Serikali.
Wanawatuma kwenye magroupe armé, wanawatuma kuformer mamilices, pahali wawatume ndani ya jeshi la serikali.
Jeshi la serikali.
Hiyo tena nayo ni défi.
Na kama mama, hiyo nadhani inatokana na nini? Lakini mimi situme mtoto wangu kwenye jeshi la serikali. Kama mama, inatokana na nini? Na unavyoelewa Kongomani.
Mimi sikuzaa vijana wengi pour que nijibu kwa ile, kila moja ana yake jibu ndani ya moyo wake.
Ndio. Vizuri sana. Sawa mama, tunafika mwisho wa Tuchambue Yanayojiri. Kama jicho la serikali, kama jicho la gavana kwenye haya mazungumzo, kuna watazamaji wanakuona, wanakusikia. Unaweza kuambia kwa jumla, kwa niaba ya province yetu ya Sud Kivu, unaweza kuambia neno gani japo la faraja kwa ajili ya ujio wako hapa Uvira, hasa katika swala hili la kutafuta amani? Neno moja tu mama yangu.
Province letu la Sud Kivu lina hiyo haja, lina souci ya kukuwa na amani kwa étendue yote ya province, kwa eneo lote la province.
Ndio.
Ndiyo kwa maana province inafanya plaidoyer kule ku gouvernement central ili programme ya DDRCS ikuwe utie, yani itusaidie ku processus ya kutosha vijana wetu, kusensibiliser kwanza communauté ipokee hao wa vijana na kusensibiliser vijana nao de leur tour warudi katika majamaa zao.
Se. Kwa jamii. Okay.
Ndio kwa maana mimi nawahakikishia ya kwamba province inafuatilia kwa bidii jambo hilo la kuutie hiyo programu, na mkiona vizuri directeur de cabinet wa
Ndiyo. Amefika hii programu.
hii programu amefika mwenyewe kutoka Kinshasa ili azungumuze na raia na makominote na magroupe arme, ajue ni nini njo batatia ya zaidi mu programu.
Na amezungumza vizuri sana.
Ndiyo,
Tunakushukuru mama kwa muda wako kwenye AC Company TV. Ni channel ya watoto wa nyumbani, channel ambayo inafuatwa ulimwenguni wote, na tukutakie tu kila laheri katika safari yako, labda ya kesho kesho yake utakaporudi, wape salamu kwenye guvernora yetu, wape salamu wafanyakazi wa serikali na waambie kwamba tuko pamoja nao bega kwa bega.
bila kusahau ya kwamba gavana alinituma niwasalimie wote na niwaambie amani kabisa, na amani kwao, anawatakia amani, anatutakia amani sisi sote, na anashughulika usiku na mchana halali ajili ya kutafuta amani.
Hiyo ni kauli ya kiongozi wa province ya SUD KIVU, anatafuta amani na ametoa salamu zake za rambirambi kuhusu tuishi sote Wakongomani kwa amani. Tukutane baadaye, shukran.